Maniga, kama tuko bongo maniga, kama tuko bongo, mama tuko bongo maniga, kama tuko bongo maniga, kama tuko bongo maniga, kama tuko bongo maniga, kama tu aya.
Msanii wa muziki huu wa sio muziki wa Bongo Flava kumradhi. Chino nadhani anaimba amapiano, right? So naomba tuiweke au tumuweke kwenye kundi la msanii wa muziki wa mapiano kutokea nchini Tanzania. Au sio? Msanii wa muziki kutokea nchini Tanzania Chino amethibitisha uwepo wa kolabo yake yeye pamoja na nguli wa muziki huu wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Wale watu ambao wananifuatilia vizuri, kuna siku nilikuja hapa nikawaambia kwamba Diamond na Marioo hawako sawa. Yaani Diamond kuna namna amemind hivi Marioo, na kilichomponza Marioo ni kamdomo mdomo. Nikisema hivyo utakuwa unanielewa vizuri. Sasa hapa nakuja kumwaga mboga pamoja na ugali. Ile siku nilimwaga mboga peke yake, alafu nadhani kuna watu mlishindwa kumwaga ugali na kujua kitu gani hasa kinaendelea. Mimi kolabo nilijua siku nyingi sana, na niliambiwa kwamba kwenye ile album ya Marioo iliyotoka ya The Godson, kulikuwa kuna ngoma au kulikuwa kuna kolabo ya Marioo na Diamond Platnumz. Baada ya Marioo kuleta kimdomo mdomo, Simba akasema aha, sasa hii ngoma isitoke, hii ngoma itoke jamani. So Diamond Platnumz ndiye aliye hold mpaka unaona kwenye ile album ya kwake Marioo hakuna kolabo yake na Diamond Platnumz. Alafu alivyo sasa akaamua kumblaze Chino. Can you imagine? Chino na Marioo as you know hawako sawa. Na ukitaka kujua hawako sawa, maana kuna baadhi ya watu wanahisi pengine wako sawa, jibu ni no, hawako sawa. Yaani wakitoka hivi kwenye mitandao ya kijamii wanaweza waka act kama wako sawa, ila hawako sawa. That's why unaona hata kwenye ile listen party iliyofanyika pale Tips Mikocheni, sio Tips ya Mikocheni kumradhi, Tips ya Coco Beach, ya album ya Marioo ya The Godson, alimwalika Chino ambaye alikuwa densa wake wa zamani lakini hakutokea. Akamwalika Diamond Platnumz, Diamond hakutokea, wote hawakutokea. So Diamond baada ya Marioo kuleta kimdomo mdomo akahold ngoma yake au akahold collab yake na Marioo isitoke, then ameamua kumblaze CHINO KIDD. So tegemea kolabo ya Chino pamoja na Diamond Platnumz, mzigo unaitwa Bongo Man Remix. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz ameposti video akiwa na vibe na ngoma ya Chino Bongo Man. Kama tuko Bongo Mani, kama tuko Bongo Mani. Kumbukwe tu hapa ni Morocco. Anasubiria kutumbuiza kwenye hafla kubwa kabisa ya utolewaji wa tuzo za CAF siku ya leo. Anasubiria kutumbuiza kwenye hafla hiyo kubwa kabisa ya utolewaji wa tuzo kubwa duniani, tuzo za CAF zinazowahusu wanamichezo waliofanya vizuri zaidi kwa mwaka husika kutokea hapa barani Afrika, tukio ambalo litashuhudiwa na wanamichezo wakubwa sana duniani kama kina Mohamed Salah anayekipiga kunako klabu ya Liverpool ya Uingereza, lakini pia mwanamichezo kama Sadio Mane anayekipiga kwenye klabu ya Al Nassr pamoja na Cristiano Ronaldo. So ni tukio kubwa sana la kimichezo ambalo litahusisha pia burudani, watu wa burudani kama Diamond Platnumz. So ladies and gentlemen, tegemea kolabo hiyo muda wowote itatoka, na nimeambiwa kwamba yuko kwenye EP ya Chino ambayo anatarajia kuiachia siku si nyingi. Kwa maoni yako wewe unahisi kolabo hiyo itakuwa ya kali kwa namna gani? To be honest, ngoma ni kali. So mimi binafsi nategemea kolabo hiyo pia itakuwa kali sana. Chino kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost hiyo video clip ya Diamond Platnumz akiwa anacheza wimbo wa Bongo Man, then akaandika ujumbe ufuatao akiwa ananyenyekea pamoja na kuonyesha shukran. Ameandika kwamba huu ni zaidi ya upendo kwangu na wana Man Gang nzima kiujumla, na litaishi moyoni mwangu hili kakangu Diamond Platnumz. Kiukweli nazidi kuamini na kujifunza yote mazuri unayoyafanya kila siku kwenye industry yetu ya muziki wa East Africa, na nimejua kwa nini upo hapo mpaka leo hii. Pili, asante kwa hiyo chorus kwenye Bongo Man Remix dropping soon. Hey. Kwa wale ambao mlikuwa mnahisi pengine Natania, Chino amethibitisha kolabo yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia nimekujuza za ndani ndo hizo kwamba Diamond Platnumz ndiye aliye hold kolabo yake pamoja na Marioo isitoke kutokana na kamdomo mdomo ka Marioo. So Marioo mdomo wake kama umemponza hivi. Kuna vitu ambavyo alikuwa anaviongea ambavyo Diamond Platnumz hakufurahia. Diamond akaamua kuhold hiyo kolabo isiwekwe kwenye album ya Marioo ya The Godson. Subirie tuone mambo yatakuwaje kuwaje, lakini as normal as usual mimi niko hapa kukujuza vile vitu ambavyo uwezo ukavisikia popote pale. Mr. MIDDLE Middle Simba ndo majina yangu. Bye bye till the next time. Kila mtu ana ndoto, ila kuzitimiza ndiyo changamoto. Nimekuja na fursa inayoweza kusaidia wewe kutimiza ndoto zako kwa urahisi kabisa. Ni kwa kutumia mtandao mpya uitwao Ona Sasa. Ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na mingine mingi ambayo wewe unaifahamu. Ila hawa utofauti wao na hiyo mitandao mingine ni kwamba wameamua nawe mtumiaji pia unufaike, hata mtumiaji wa kawaida kabisa ambaye siye content creator. Wewe hata kama unaposti picha utakuwa unalipwa kila mwezi kwa kuposti hizo hizo picha, na vigezo vyao vya kulipa sio vigumu kama ilivyo mitandao mingine. Ukifikisha followers 5000 tu, just imagine, followers 5000 tu unaanza kulipwa. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store au App Store, search app ya Ona Sasa, install app ya Ona Sasa, fungua account, make sure kwenye kuandika ile username herufi zote zinakuwa ndogo, then usiache space, andika password yako, fungua account, then follow account yetu ya Middle Simba. Mimi nitakusaidia wewe kupata watu na nitakuelekeza pale ambapo utakwama. Ukikwama nifate mimi DM, nitakuelekeza ufanye hiki na hiki na hiki ili uweze kupata watu wengi zaidi na posti zako ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, ujiingizie fedha nyingi kama wanavyolipwa watu wengine. Tayari wale wajanja ambao walishtukia hii fursa mapema wanaingiza mamilioni ya fedha kila mwezi. Nawe pia unaweza ukafanya hivyo kama ukichangamkia hii fursa sasa. Naomba nirudie tena, ingia Play Store au App Store, search app ya Ona Sasa, install your app, fungua account, kisha follow account yetu ya Middle Simba, alafu anza kupost. Ukikwama wewe ni DM tu kwenye huo huo mtandao. Umekwama wapi? Mimi nitakuelekeza ufanye hivi na hivi uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.
Scared of fear itself.
Ukafanya hivyo kama ukichangamkia ile fursa sasa. Naomba nirudie tena, ingia Play Store au App Store, search app ya Ona Sasa, install your app, fungua account, kisha follow account yetu ya Middle Simba, alafu anza kupost. Ukikwama wewe ni DM tu kwenye huo huo mtandao. Umekwama wapi? Mimi nitakuelekeza ufanye hivi na hivi uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.